Our chief guest today, Mheshimiwa Murkomen, host governor, Mheshimiwa Fernandes Barasa, na wale wote wamehudhuria hii forum. Bwana asifiwe. Mimi nitakuwa tuna mawili alafu nikaribishe governor. One, I want to thank Mheshimiwa Murkomen for organizing this forum. Actually, this is the real government. Serikali ni chief na OCS. Serikali si Murkomen. Nyinyi ni wadosi huko juu. Serikali, hata mimi nilizaliwa nilijua serikali ni chief. Alafu vile nilishikwa siku moja, nilala police station nikajua serikali tena ni OCS. Jambo la pili, Mheshimiwa Murkomen, umeongea tatizo lenye liko hii county kabisa. Hii maneno ya goons, maneno ya kuheckle kwa matanga, maneno ya good forum, mtu anakuja tu anataka kupiga kelele. In fact, juzi in Kolomani here, there was a very good forum ya coffee. I'm telling people, Fernandes Barasa amejenga hii stadium na inaendelea kujengwa na carpet iko. Mama anasema tu tawe, tawe, enda angalia carpet iko. If you don't want to listen to somebody, usikuje hiyo forum. Naenda Nairobi, nakutana na mtu kwa street, aniambia wewe ndio deputy governor Kakamega, a heckling county. Imagine watu wanasema a heckling county. Waziri, you have advised sisi lazima to change behavior zetu. Sawa sawa, tumeelewana hapo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Murkomen, sheria lazima ifuatwe. Whether wewe ni governor, whether wewe ni deputy, whether wewe ni former president, whether wewe ni minister, lazima sheria ifuatwe. National cohesion cannot summon a former leader alafu aseme hawezi enda ku record statement na national cohesion. Huyo jamaa lazima aende record statement, na sisi tunasema sheria lazima ifuatwe.